Kuna kijana mmoja wa Old Town ambaye ni kampena wa Abdulswamad pamoja na huyu kijana ambaye wa MCA anajulikana kama Anza Fresh. Huyu kijana amekomenti katika video yangu kuhusu swimming gala. Amesema kwamba si ni sawa kwamba maji ya mavi yatakiwa yaende moja kwa moja mpaka baharini, ama sivyo hivyo? Yaani kama ananiambia mimi kwamba kulingana na clip yangu nimesema kwamba maji yenda moja kwa moja baharini, basi kwa hivyo yeye amekubali kwamba maji yatakiwa yende moja moja baharini bila kuwa treated. Yani ndivyo akili yake inavyomwambia huyu kijana.
Nataka tufahamu kwamba maji ya sewage ni maji machafu ya mavi, yaani chudhi, hayendi baharini moja kwa moja. Kawaida maji haya hupitia kwanza kwenye chemba, yaani mashini maalumu iliyoko karibu na ufuo wa bahari. Kwenye chemba hii madonge ya chudhi huchujwa na kuondolewa, na yale maji machafu hutiwa kemikali ili kuua virusi hatari vya bakteria. Baada ya hayo ndio maji huteremshwa baharini. Huwa ni maji yasiokuwa na madhara tena. Bila ya hivyo, madonge ya chuzi na virusi vya ugonjwa huenda baharini moja kwa moja na kuharibu mazingira na kuua samaki. Pia huleta harufu mbovu na husababisha magonjwa. Ningependa kumweleza huyu kijana kwamba chemba hizi za kusafisha na kutuja chuzi zilikuwa kadhaa, kutoka Allidina Visram, Madobini, Mlango wa Papa hadi Bahani na pia sehemu ya Lighthouse. Maji ya bahari yalikuwa masafi, bichi ilikuwa safi na watu wakishika samaki ufuoni kwa uzio. Lakini chemba hizi zilianza kudhoofika, yaani hazikuwa na maintenance, na zile ardhi zilizokuwa na chemba hizi zikawa grab na kujengwa majumba kinyume na sheria. Pesa za CDF zingilitumika kuregesha mabomba haya. Hassan Joho alikuwa ni MP wa Kisauni kwa miaka 7. Old Town ilikuwa wakati ule ni eneo la Kisauni. Hatukuona miradi yoyote ya CDF Old Town, wala hakuzungumzia kuhusu maji haya ya chudhi. Abdulswamad pia alikuwa ni MP wa Mvita miaka 10 na Old Town iko eneo bunge la Mvita. Hatukuona mradi wowote wa CDF. Hakutengeza haya mabomba wala mashini za kusafisha maji haya ya chudhi. Hassan Joho wakati huo alikuwa ni gavana wa Mombasa pia kwa miaka 10, lakini hakutengeza mabomba ya kusafisha chudhi, na MP Abdulswamad hakutetea Old Town kabisa. Hivi sasa kando ya chudhi kumwagwa baharini moja kwa moja, pipe zenyewe za kubeba chudhi zimepasuka, misingi imepasuka, chudhi liko baharini kamwe. Chapita vichochoroni, mbele ya nyumba zetu na misikitini, kama kwamba ni mto chudhi. Sasa Abdulswamad ndiye gavana, kaunti ndio yenye jukumu la kukarabati mabomba na hizi mashini, lakini mpaka sasa hana mpango wowote wa kusafisha na kutatua shida za chudhi hizi. Ndio maana tunasema ule mpango wa Open Sea Swimming Competition uliopangwa siku ya Christmas, ambayo yeye gavana atakuwa ni chief guest, usifanywe ile sehemu ya bahari ya pale Fort Jesus, ifanywe hapa bahari iliyoko karibu na Mlango wa Papa. Pengine akiogelea kwenye chudhi ataona umuhimu wa kutengeza mambo tuwe na mazingira na mazingira masafi ya ufuoni. Ni haki yetu kumshurutisha gavana afanye kazi. Hatuwezi kuwa kimya kwa sababu ya urafiki, udugu na upambe. Haya ni mambo kando na utawala bora.
Kwa hivyo hayo ndio mazungumzo ya mateso ya maji chudhi, yani mavi, maeneo ya Old Town, wakaaji wa Mombasa.